Kikatiba Kenya imepangwa namna hii. Yule mtu mkubwa katika Kenya kikatiba ni William Samoei Ruto ambaye ni rais. Namba 2 ni naibu wa rais. Namba 3 ni speaker wa National Assembly. Na kama wote hao hawako, yule namba 4 katika Kenya ni speaker wa Senate. Na speaker wa Senate hivi leo katika nchi ya Kenya, nchi ya makabila karibu 50, ametoka hapa kwenu Kilifi, Amason Jeffa Kingi. Hiyo ni heshima William Ruto aliwapatia ama si heshima? Ni heshima William Ruto aliwapatia ama si heshima? Kikatiba, cabinet yote ya Kenya ina mawaziri 21. Hapa Pwani, Kenya ikiwa na makabila karibu 50, mmepewa mawaziri wawili. Hiyo ni heshima, si heshima? Hiyo ni heshima, si heshima? Niwaulize basi, kama William Ruto amewafanyia mambo yote, na nyinyi watu wa Malindi mtamfanyia nini? Mumesema mtapatia two term. Nionyesheni two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Haya ndio nimalizie. Niwaulize nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Si mmesema niko nyumbani? Nataka kina mama munieleze. Yule ako ndani na yule ako nje, nani anasikia raha? Wa mama wa Malindi, nataka munieleze, yule ako ndani na yule ako nje, nani anasikia raha? Mumesema ni aliye ndani. Mmesema ni aliye ndani ndio anasikia raha. Kwa hivyo tuingie ndani, ndani ya serikali, serikali ya William Ruto. Yaani mimi namaanisha ndani ya serikali, simaanishi ndani ya mambo mengine mnafikiria. Mungu awabariki.
Mimi najua watu wa Kilifi ni watu wangwana, na sisi tumeamua Kilifi, Taita, Kwale, Tana River, Lamu na Mombasa, kaunti zote za pwani, miaka hii yote tunapigia kura rais ya William Samoei Ruto. Hawa jamaa wanakuja hapa, yani mazari ya nyama mazagonya, halafu manambati cousin, kwa sababu nyama zihendaze wakati mana nyama mahutambua sino ho wakati magwirira nyama mahutambua sino mazairia mazaigonya vino manambanoni. Sisi tunasema hao si makazini wetu, hatuwatambui. Sisi tunajua mtu mmoja ametutambua miaka mingi, ametufanyia maendeleo, amekaa na sisi hapa kila wakati, William Samoei Ruto.
Kama wewe biashara yako ni 5,000 iende 10,000, hiyo ni kusaidiwa ama sikusaidiwa? Tuendelee na hiyo motisha. Na wale mnasema tusifanye hivyo, mjue ya kwamba hawa wamama hata shilingi 1,000 kwao wanashukuru sana. Wale ambao mko na mapesa mengi mnasema hii ni kuharibu, tunaharibu pesa. Tunataka tuwaambie ya kwamba hawa wamama wako na furaha sana kwa kuletewa hiyo pesa, kwa sababu itageuza maisha yao. Dr. William Samoei Ruto amesema ya kwamba kama Coast hakuna nyumba, kujengwe nyumba. Kama Ukambani hakuna, zijengwe. Kama Ukikuyuni hakuna, zijengwe. Kama kwa Wajaluo hakuna, ziwekwe. Na amesema hakuna sehemu yoyote ya Kenya anataka ibaki nyuma. Wawe walimpigia kura ama hawakumpigia kura. Huyo ni rais mzuri ama ni sio mzuri? Nionyesheni two term ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Nionyesheni na mikono miwili. Two term ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na ni
Tumesema tunataka Kenya moja, kwa sababu kila mtu ako na haki ya kuishi pahali popote pale Kenya, na kila mtu ako na haki ya serikali kumletea maendeleo. Si nimeambiwa hapa kuna ile bridge inatengenezwa, inaendelea haiendelei? Barabara zinaendelea, na nyinyi mumetosheka na maji, mumetosheka na stima, mumetosheka na stima, mumetosheka na pesa mfukoni. Kwa hivyo wangapi wanasema tumuunge mkono William Samoei Ruto?